Napenda kusema kwamba nimefurahi sana leo kufika katika maeneo haya. Kwa kweli si mara yangu ya kwanza kufika mimi hapa Lamu. Si mara yangu ya kwanza. Ni mara kadhaa nishafika hapa. Lakini hii ndiyo mara yangu ya kwanza kukaa kuzungumza na Waislamu. Ndiyo mara yangu ya kwanza kukaa kama hivi kuzungumza katika mji huu wa Lamu. Mara zote huwa nikija navuka, mara nimekwenda Shela huko. Huko nitazungumza na Waislamu. Mara tunageuza tunaelekea visiwani huko Siu na kwingineko ambako ndiko tunakotoka hivi sasa. Hapa huwa kama ni kupita njia. Lakini wallahi ni neema kubwa mara hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha kukaa na nyinyi hapa, watu wa hapa, kuzungumza na nyinyi. Kwa hivyo kwanza nazirejesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa taufiki hii. Kwa kweli ni tawfiqun min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala isingekuwa hii. Kadhalika nizirudishe shukrani zangu kwa wenyeji na wasimamizi wa msikiti huu kufungua ile mioyo yao, kufungua mioyo yao kuamua kutukaribisha na sisi kukaa kuzungumza chochote katika kuwanasihi na kuwakumbusha Waislamu. Wallahi ni jambo kubwa mmetufanyia, lazima tuzidishe shukurani kwenu vile vile, na tukuombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri na akujalieni vile vile hili jambo mlolifanya liwe katika mizani ya mema yenu. Kwa nini nasema hivi? Sababu ziko nyingi sana, lakini tutokako huko kuna vijiji kadhaa wa kadhaa, Siu, Chundwa, Shanga, Rasini, wapi wapi, sio? Miezi kama mwezi mmoja nyuma au wiki tatu zilizopita tulikuwa huko. Moja katika vijiji kinaitwa kijiji cha Shanga Ishakani. Tulikwenda tukataka kuzungumza na Waislamu kama hivi tu. Kama hivi tu. Tukazuiliwa kuingia msikitini. Nani anakuja? Muhammad Bachu haingii hapa. Haingii hapa. Shida ni nini? Hapa haingii. Tukaletewa makaratasi, hakuna ruhusa, hakuna hivi, hakuna hivi. Lakini kwa sababu lengo ni kuzungumza na watu, na watu tuweza kuzungumza nao hata nje hapo, si lazima msikitini. Hata nje hapo tuweza kuzungumza nao. Basi watu wenye kupenda kheri wakajitolea, wakaniambia, ustadhi usihuzunike. Si kwamba sisi hatukupendi, ni wale wenye msikiti tu, lakini watu wa mji twataka sisi. Na usiondoke kurudi Mombasa, hakikisha mpaka unakuja Shanga. Usihuzunike wala usiingie unyonge. Usifikirie kwamba nimekataliwa bana ukasikia unyonge. Kweli watu wakaandaa mambo, pakaandaliwa nje hapo, tukafanya muhadhara. Na watu wa mji walikuja, alhamdulillah. Ile ikapelekea wale waliotukaribisha katika wanja lao lile tufanye muhadhara pale, wajitolee sasa wakfu fi sabilillah kile kiwanja chao, tujenge msikiti wetu, ili siku ya pili tukienda tusifungiwe tena msikiti ya watu.
Ndugu yetu Lali Mbwaramadi pamoja na ndugu zake wameweka nia kuanzia sasa kwamba hii sehemu wameitoa ni wakfu ya msikiti. Allahu Akbar. Wameweka azma na wameweka nia kwamba kuanzia hivi sasa hii sehemu tuliofanya muhadhara hapa wameitoa wakfu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya msikiti, ili wapate fadhila zile ambazo kwamba hupata watu katika misikiti.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, azma ikaanza pale pale siku hiyo hiyo, tukaanzisha kuchangisha pale pale, watu wakajitolea vya kujitolea.
Wa fi dhalika falyatanafasil walimithli hadha falyamalil. Kwa hivi nafikiri jiwe la kwanza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa kutoka na mimi mzee wenu hapa. Kwa hivi mkinunua mifuko ya simiti Na mawe ya kwanza ya kupigia msingi 50,000 juu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Haya, mzee amesema kuwa ametoa shilingi 50,000. Ndugu yetu Lali Mbaramadi aliyetoa hichi kiwanda yeye pamoja na ndugu zake, na yeye ametoa shilingi 50,000.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo hiyo ni 100,000. Kisha asema ana boti lake laitwa Bushra, Mabushra, Bushra. Hiyo boti thamani yake ni zaidi ya 250,000, ni zaidi ya 250,000, lakini kwa ajili ya msikiti yuwaiuza kuanzia hivi sasa kwa 150,000, ili hiyo 150,000 aongeze na ile 50,000 ziwe 200,000 apate kuanza kujenga huu msikiti. Kwa hivyo kama kuna mtu yoyote hapa Shanga ama wajua mtu yoyote popote alipo, kwa utainunua.
Nitaka kuingia baharini sasa.
Allahu akbar. Takbir.
Ili na mimi mpate ile ridhaa iliyotolewa. Takbir.
Allahu akbar.
Takuwa baharia sasa. Badala ya kupanda mimbarini na kuingia kilasini, nitakuvushia kasia sasa.
Haya boti haya, Allahu akbar.
Takbir. Bas.
Wona mambo ya Mungu eh? Wona mambo ya Mungu.
Na kabla ya yote, na mimi na marafiki zangu tumetoa majiwe 200 inshallah.
Takbir. Allahu akbar.
Na kuna mwanamke hapo ametoa 10,000 inshallah.
Takbir.
Ni nani mwingine inshallah jitokeze?
Wa fi dhalika.
Bwana Shakue block 100. Bwana Imi bwana block 100. Nani mwingine inshallah? Ali Faruk block 100, walad 100 inshallah. Tushaja takbir. Takbir. Sheikh Kasim block 100 inshallah. Tushajenga. Sheikh 50 inshallah. Takbir. Alhamdulillah. Hawa ametoa 10,000 inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mwanaisha Imam majiwe 100 inshallah. Takbir.
Pangu 200.
Uthman Mote majiwe 200 inshallah. Alhamdulillah. Tushajenga.
Bwana Al Haajar TV 100,000 inshallah tangazo.
Bwana Al Haajar TV 100,000. Takbir.
Allahu akbar.
Jazakumullah. Alhamdulillah. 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 Jazakumullah khair. Mzee Barmadi inshallah. Shilingi 50,000.
Na tukapeana tarehe kwamba tutakuja kuweka jiwe la msingi hapa, msikiti utajengwa insha Allah. Na mimi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku ya mwanzo ya kuwekwa jiwe la msingi, la mwanzo akishakuliweka Sheikh Dumila hapa, basi Allah anipe taufiki na mimi kuweko jiwe la pili niliweke mimi vile vile. Na hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa Allah hilo sio kubwa. Insha Allah tunawaomba ndugu zetu Al-Akhlali, siku ambayo itaazimiwa na watu wa kijiji, na huu ni msikiti wa kijiji chetu chote hiki, si msikiti wa mtu huu akija akasema msikiti huu ni msikiti wa fulani, la. Pale siku imeamuliwa leo tunaweka jiwe la msingi, taarifa hii tupewe, tumeibeba, tumejikubalisha, tutatoka Mombasa insha Allah kwa hali na mali, tutakuja hapa. Ndio hii safari yetu mtuonapo hapa, tutatoka huko. Ilikuwa jana ni miad kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Walitufungia watu msikiti, tusikae kuzungumza na Waislamu hivi. Kwa hivyo kwenu nyinyi kukushukuruni hivi na mkusanyiko huu tena, mumeacha muda wenu kwa utulivu mwanisikiliza, ni jambo kubwa sana. Allah kulipeni kila la kheri. Allah ajalie hili mulikute katika mizani ya mema yenu. Na kilichonifurahisha zaidi huko kuwa watu wa mji 95% Kumbe walikuwa wako upande wetu wamesononeka kuwa kwa nini ustadhi afungiwe msikiti? Kumbe ni kikundi cha watu wachache wamekaa wakayapanga, huyo bwana asiingie hapo. Watu wachache sana wakasingizia mji mzima, kumbe si mji bwana. Watu wa mji tumewaona siku ya kwanza tukiweka muhadhara wakatuambia tutakupeni mawe. Siku ile ile tukichangisha mawe mangapi? 3,000 kwenda 4,000. 3,300 pale pale, na pesa zikachangwa pale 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 pale, tukapata ahadi ya pesa 400,000 na pale pale, wale wale wenyeji na watu wa kando wapo bila shaka, lakini wale wenyeji wengine si Waislamu kamwe. Amini ni msiamini, wengine si Waislamu. Tukimaliza mihadhara ya mtu akwambia, da ustadhi, ulikuwa unazungumza pale, mimi niko kule na kula mirungi, wallahi nikaitupa mwenyewe kidogo kidogo, hanioni mtu, nikaitupa ile dawa inaniingia hapa. Unanielewa vizuri? Asema ilikuwa inaniingia hapa na hii sasa barda, sitaki umalize kuzungumza. Nikamwambia najenga msikiti, tutakuja hapa, tutakaa sasa, tutatuona hapa, sio na wasiwasi. Wengine sio Waislamu, wengine hivi, wengine hivi. Kwa hivyo hili likanifurahisha sana, wale watu wa mji kutufungulia mioyo. Jana tumeenda wakazidi kutuonyesha kwamba tunataka hili jambo. Walillahi alhamdu, jana tumekusanya mchango katika visiwa na vitongoji vya pale, tumekusanya milioni 1 cash ya Kenya. Na umaskini wa watu wa kule unavyoona.
Aya, bismillah.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar. 1M.
Takbir.
Milioni 1. Takbir.
Kwa hivyo mchango wa leo Allah ametuafikia kukusanya shilingi milioni 1.
Nakumbuka kuna baadhi ya watu walituletea nyavu, naamini ni wavuvi wale. Manyavu yale makubwa makubwa yapigwe mnada kwa ajili ya msikiti.
Abdalla Mote 8,500. 8,500 Abdalla Mote moja. Jamani, nyavu hiyo dukani ni 11,000 hii. Msikubali kutukuliwa kwa bei rahisi na yule. 8,500 kwa Abdalla Mote moja. 8,500 kwa Abdalla Mote mbili. 9,700 kwa Abdalla Mote. 10. 10,000 kwa Khalid. 10,000 kwa Khalid. Abdalla. Abdalla, sikubali. Sikubali. Angalia hija wa haja. Hija wa haja. Asikutoe kijasho kabisa ho. 20,600 Khalid mbili. 21. Ammar. Ammar 21. 23 Khalid. Minal mu'minina rijalun. Chumvuli ule. 23 Khalid moja.
Takbir.
23 Khalid mbili. 25 Ammari. 25 Ammari. Utamwongezea. Haya, 26.
27.
27. Hewa, hao ndio mashauri. 27 kwa mzee Sheikh Dumila moja. 28 Khalid. 28 Khalid. 28 Khalid moja. 28 Khalid mbili.
29.
29 kwa mzee wetu hapa. 30 Khalid moja. 32 Ammari moja. 32 huyu. 31 Khalid.
31.
Khalid 31.
32.
32 mzee. 33 Khalid.
Kuna wengine nadhani ni akina mama wakatuletea mashuka mapya walioyatoa katika makabati yao. Haya, na hilo lipigwe mnada kwa ajili ya msikiti.
Tukimaliza shuka tukaeke jiwe la msingi. Tena nzuri, ha? Ziko wapi? Haya, shuka ili 500 ili. 1000. 1000 kwa shekhe hapa.
Ghafla pale mimi naona ng'ombe linaletwa pale, kishindo kisawa sawa. Naambiwa ustadhi, haya huyo naye apigwe mnada kwa ajili ya msikiti pale.
Haya, ng'ombe 30,000. Ng'ombe 30,000. Ng'ombe 30,000 na ng'ombe mwenyewe ana mimba.
Haya, bismillah. 30,000. Haya, Dawa Center ng'ombe 35 wao. Moja.
Allahu Akbar, mambo makubwa yamefanyika. Sasa kubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote, kuna bwana mmoja pale aitwaje yule? Mboko. Huyu bwana alifanya maajabu makubwa pale. Alifanyaje? Wakati zinapigwa mnada zile nyavu wa vitu vingine mbalimbali pale vilivyoletwa kwa ajili ya watu kununua kwa ajili ya pesa kupatikana msikitini, yule bwana alikuwa akiweka dau lake, linakwenda dau mpaka linafika kubwa, aweza kulinunua yeye, atoa pesa, haya hii hapo nimenunua, kisha ile nyavu aliyoinunua ile aiweka tena, haya tupigeni tena mnada hapo.
Moja Mboko na 500. Khalid 15 na 500. Khalid moja 15,500. 16,000 Mboko. 16,000 Mboko moja. 16,000 Mboko moja. Mboko ameirudisha neti, ashatoa pesa na neti ameirudisha tena, anataka inadiwe tena.
Unaanza tena mnada mwingine, ashanunua yeye, aiweka tena pale pale, ipigwe mnada tena ili watu wazidi kuinunua tena, ainunua, inanunuliwa tena, wahakadha. Amefanya hivyo kwenye vitu kadhaa wa kadhaa, kisha hakuchukua hata kitu kimoja kaviweka pale, haya hivyo. Yalikuwa hivyo yale mambo kule. Hii ni ishara ya nini na kuonyesha wewe? Ni ishara kwamba wale watu walitaka lile jambo liwe, tutachangia kwa njia zozote zitakazokuwa. Si zimewekwa nyavu tuzinunue ili msikiti uchangiwe, itanunuliwa nyavu moja mara tatu. Walillahi alhamdu, jana tumekusanya mchango katika visiwa na vitongoji vya pale, tumekusanya milioni 1 cash ya Kenya. Na umaskini wa watu wa kule unavyoona, na umaskini wa watu wa kule unavyoona, milioni 1 cash hii hapa. Nyingine zimo kwenye M-Pesa, nyingine tuko nazo mkononi hivi. Hawa watu wanataka lile jambo, wameguswa na lile jambo. Kwa nini watu wazuiwe katika msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mapenzi makubwa waliotuonyesha kule. Sasa hiyo tisa, yale mapenzi tuliyoyapata kule, nilidhania mimi kwamba ni kwa sababu tu watu wameguswa na lile tukio. Nikija hapa Lamu kwenu nakutana na watu ambao sijawahi kukaa hapa mimi kuzungumza na Waislamu, nakuta mapenzi makubwa zaidi ya watu wa kule. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ukarimu mkubwa mmetuonyesha, ukarimu mkubwa mmetuonyesha. Maanake ukarimu ambao wanatuonyesha watu hapa mpaka unatamani, akhi, kwa nini mimi sijawa Mbajuni huku nikawa na Lamu mimi? Kwa nini nipatafuta safari ya kurudi kwetu huko? Nataka nikae hapa hapa. Kwa ukarimu mkubwa mnaotuonyesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri. Na mtuombee dua sana hivi hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, atupe umri mrefu, tuweze kuitumikia hii dini ya Allah katika kuwatoa watu katika viza na kuwaleta watu katika nuru kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nimesema siwezi, kwa sababu baada ya hapa sidhani kama nitapata fursa ya muhadhara mwingine kwa safari hii. Lazima nitoe shukrani zangu na niseme kile kilichomo katika moyo wangu. Nimefurahi na watu wa Lamu hapa na huko visiwani, wana deni wananidai, na insha Allah nitawalipa deni hilo. Kwa mapenzi haya ambayo wamenionyesha na ukarimu huu, insha Allah wana deni wananidai, na iko siku nitakuja kuwalipa, nitawaambia malipo yangu ya lile deni mlionikopesha ndio hii hapa malipo yangu. Kwa hivyo tumemalizana mimi na nyinyi. Ikiwa Allah atanipa umri na atanipa afya, basi insha Allah iko siku nitakuja kukumbusheni ili deni nalipa. Tumeelewana vizuri sio? Wa aktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa jazakumullahu khairan.